Cute Flora Home Remedies. Welcome.
Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Usisahau kushika alama ya kengele, usisahau kulike pia katika dole gumba kama la kwangu hapa. Usisahau kucomment chini kabisa kule kabisa. Utaona kuna sehemu imeandikwa comment. Utauliza swali, pia utatoa mrejesho wako. Leo nataka nikuelekeze jinsi ya kufanya mpenzi wako akufikirie muda wote. Yaani kila atakapokaa awe anakufikiria wewe na kukuwaza wewe. Asimfikirie mwanamke mwingine yoyote au mwanamume mwingine yoyote zaidi yako wewe. Kwa hiyo kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi utakuwa katika moyo wake, utakuwa katika akili yake, na utakuwa katika kila hali ya mpenzi wako. Namna ya kufanya, kuwa na mimi. Kwanza tunatafuta kikopo kama hiki cha kwangu. Wewe unaweza kutafuta kikopo chochote kile, lakini hakikisha kiwe kikopo. Tafuta peni nyeusi, tunatafuta karafuu. Kama hujui karafuu ndo hii, hii ndo karafuu jamani. Pia mdalasini, hapa mdalasini. Pia tutafuta nini? Asali. Jinsi ya kufanya kabisa, tunaanza kata karatasi yako ambayo itakuwa karatasi nyeupe kama hii ya kwangu. Ikate vipande. Hakikisha unakata vipande viwili. Ya. Kipande hichi na kipande hichi kama unavyoona. Kipande kimoja andika jina lako wewe. Jina lako unaitwa Cute. Cute. Baba yako ni Cute. Alafu pia andika tarehe yako ya kuzaliwa, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2020. Kama hivi nilivyoandika mimi. Alafu karatasi ile, kile kipande kingine kile ambacho kimebakia, andika jina la mpenzi wako ambaye ataitwa Flora. Flora, Flora. Babake ni Flora pia. Ya, kama unajua jina la mamake pia unaweza ukaandika kwa hapa, yani ukamalizia hapa. Alafu chini tunaandika tarehe ya kuzaliwa, mwezi pamoja na mwaka wake. Tuna vipande viwili, tuna kipande hiki hapa ambacho cha mpenzi wako. Alafu tuna kipande hichi hapa ambacho cha wewe mwenyewe, yani umeandika jina lako wewe mwenyewe muhusika. Tunachofanya, tunachukua hii hapa karatasi, tunaifanya hivi, tunaipasha moto kabisa kutumia viganja vyako vya mkono. Ukimaliza hapo, mfano wewe ndio huyu hapa, unajizungushia katika mwili wako huku umeishika hivi, lakini huku unafanya hivi. Lakini hakikisha jamani, hapa ninachozungumzia ni kitu kimoja tu. Ukiwa ile unazungusha katika mwili wako kama hivi na hii karatasi yako, hakikisha unakuwa unaongea. Ambao karatasi hiyo hiyo karatasi ya mpenzi wako, yani huyo mpenzi wako katika ile karatasi ambayo umeandika jina la mpenzi wako, ndio utakapojizungusha katika unajishikisha katika moyo, katika kichwa, yani kote katika mwili wako. Yani unasema huyo awe anakufikiria, awe anakuwaza, awe anakufanya chochote, yani akupende, ni kila kitu. Lakini hii ni dawa haswa haswa, anakuwa anakufikiria, amekuweka moyoni, yani kila muda akili yake, mawazo yake yako juu yako. Ukimaliza hapo, ukishajizungushia kwenye mwili wako, chukua vipande vyako vyote viwili hivi hapa, cha jina lako na jina la mpenzi wako. Tunafunika kama hivi. Tukishafunika tunafanya kuzungusha, tuna robali, tunazungusha na viganja jamani. Jamani, fulani ambao jina la mwanamume ni Flora. Hapa sema Flora aniwaze na kunifikiria mimi, asimwaze mwanamke mwingine yote zaidi yangu mimi, hivi na hivi. Kwa hiyo unazungusha. Zungusha. Zungusha mpaka pale utaona karatasi zako zimeshikana kabisa. Mfano kama hivi, ziwe zimeshikana. Hakikisha zisikatike. Katika karatasi zako usikatike hata moja. Yaani ukakuta ni hapa imetoka kipande, sijui hapa kipande, hapana. Yaani iwe imezungushana. Unaweza kuzungusha taratibu au unaweza pia ukazungusha na mkono kama hivi, ukachukua hivi na hii hapa ukaweka hivi ndani, ukazungusha tu hivi ili kuepuka isichanike. Shanifahamu, shanielewa vizuri naona. Ya, hivi. Ili kusudi, lakini hakikisha huku unaongea, huku unazungusha, lakini unasema vile wewe wataka. Haya, hapa tumemaliza kuzungusha karatasi yetu. Sasa hiki kinafanya kazi gani? Tuone. Kwanza kabisa tuone kinachofanya kazi yake ni kazi gani. Tunachukua maji ambayo maji ya kawaida kabisa ya Tutakawa hata maji ya bomba tunaweka katika nini yetu, kikopo chetu chochote, kikopo chochote. Tunachukua hii karatasi, nadhani umeiona, tunaiweka ndani ya maji. Itakuwa inaelea, nadhani tutakuwa tunaona jinsi inavyoelea, haijazama chini. Basi kumaliza hapo, tunachukua asali hii hapa. Lakini katika kuweka asali sasa, tunaiweka asali juu ya ile karatasi yako, lakini huku unaongea jamani. Sema niwe mzuri, niwe mtamu na kila muda anifikirie mimi. Unapaka katika ile karatasi ambayo umeiweka. Nadhani utakuwa mmeona jinsi ilivyokuwa. Kimaliza hapo, karatasi yako kumbuka haijaenda bado chini. Tunachukua karafuu vipisi vitatu peke yake, usiongeze jamani, vipisi vitatu. Hivi hapa, vitatu tu tunatumia. Na nitakuwa mmeona hapa. 1, 1, 2, 3. Tunaweka kimoja hapa huku tunaongea. Usisahau jamani kuongea, kuongea ni muhimu. Tunaweka kingine hapa, cha tatu hapa, karibia na karatasi yetu. Tukimaliza hapo sasa, nini mdalasini wako. Hakikisha kama utapata mdalasini wa mti unafaa zaidi kuliko huu wa unga. Mimi natumia unga kwa sababu wa mti sina. Wewe tumia wa nini? Wa mti ndo mzuri. Sasa huu ni mdalasini wangu. Kwa wewe ambaye hauna mdalasini wa mti, kama tunatumia mdalasini wa unga, tunachukua mdalasini wetu huku tunaongea. Mdalasini ni dawa ambayo iko katika mti, ambayo inakuwa imeng'ang'ania katika mti. Basi unasema mpenzi wako kung'ang'ania, kufikiria, kuwaza, yani asiende kwa kwingine kokote zaidi yako wewe. Lakini katika mdalasini wako unapoweka, unaweka usawa wa mti wako. Ushaona hapo? Yeah. So ukishamaliza hapo, hiyo ukishamaliza hapo maana yake dawa yako imemalizika. Yaani dawa yako hapo imemalizika. Nitakuelekeza siku ambayo ya kufanya hii dawa na nitakwambia ni kwa muda gani inafanya kazi. Hii inafanywa siku yoyote, lakini mwezi ukiwa, yani mwezi ukiwa full, yani kwenye siku yenye mwanga. Alafu pia hii hapa pia ina uwezo wa inakaa kwa muda wa siku wiki 3, yani siku 21 unaweza kukaa nayo hii, au hata kama mpenzi anakufikiria, anakuwaza, anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi. Bas, kama kwa wale ambao watakuwa haijafanya kazi mpaka siku 21 haijafanya kazi kabisa, tafadhali unamwaga. Kuna nyingine nitafundisha ya mwanamume mpenzi wako kukuonea wivu, yani awe na wivu na wewe, yani hivyo, yani kufanya kile unachotaka. Kwa hiyo sasa ukishamaliza hapo, ichukue nenda kaiweke jikoni kwako labda au sehemu yoyote ile. Kwa hiyo utaona siku hiyo utaanza kuona mabadiliko na ina uwezo wa kudumu kwa muda wa siku 21, yani ukakaa nayo ndani kwa muda wa siku 21. Na kama itakuwa imeharibika unaweza kutengeneza nyingine, lakini kama haijafanya kazi kwako pia unaweza ukaacha au unaweza ukarudia tena kufanya, kwa sababu sio mwisho hapo ambako wewe hujafanikiwa basi ndio ukate tamaa. Hapana. Kama hujafanikiwa pia unaendelea kufanya. Yaani muda wote, wakati wote, saa yote atakuwa anakufikiria wewe na atakuwa na akili yake yote kila muda ni fulani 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 fulani. Mawazo yake, moyo wake wote utakuwa juu yako. Kwa hiyo ukifanya hii, trust me, utakuwa ni mtu ambaye utasema kweli Cute Flora unatufundisha mada nzuri sana. Please subscribe, like hapo na comment chini kabisa kuuliza swali kama hujapenda.
Cute Flora Home Remedies. Welcome.